Na kundi moja la vijana wa kizazi cha Gen-Z kutoka Thika limeamua kuhakikisha kwamba wazazi wao watawachagua viongozi wanaofaa na wala sio viongozi wasiofaa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na vijana hao, wazazi wao walihadaiwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita na kufanya chaguo lisilo la busara. Wamewatahadharisha dhidi ya kupewa hongo ama bidhaa nyingine ili kumpigia kura mtu fulani.
Nyinyi mnabraibiwa ama mnapatiwa unga, unga tu ama 200. Swali yangu ni je, hiyo unga umepatiwa hiyo miaka ingine 5 itakuwa ikikusimamia? Na ndio maana tulisema msipobadilika, nyinyi wazazi wetu, msipobadilika, siku ya kupiga kura tutachukua hizo ID zenyu tufiche, kwa sababu hamtusaidii, mnatupeleka kwa mashida. Kwa hivyo hii mambo yenyu ya kupewa unga, kupewa 200, mnashinda mkifuata mtu, oh mheshimiwa, oh mheshimiwa. Hao watu si waheshimiwa, hao ni wafanyikazi we.
Hiyo shilingi 500 anatumia kwa kila mtu, aende atumie hizo pesa kwa watu kama 10,000. Is that not a lot of money? Mimi nikiingia pale na nimetumia pesa, nitaingia pale nikuje nirudishe pesa kwanza ama kwanza niwafanyie kazi? That is where we always make a mistake.
Kama itakuwa mzazi wetu wakae maisha poa bila pressure, itabidi tukae hapo tu kwa njia kila time. Leo wamejaribu kila aina wenzetu wasikuje, but know this, ukiona tukiwa 10 10 tumebeba nambas zetu, tunakuanga brave. Haifai kuwa hivi, kanisa inafaa kufurika hadi nje, but juu mmetuuzia uoga, si uoga mmeuza, change of plan.
Na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ametoa wito